Naitwa Zipora ZP.
Nini ambayo ninapaswa kufanya kama mimi, eh? Unajua most of sisi wanaume, Tunakujanga kama tumejua tu kitu kaa iko sawa, kuni imeinuka, ni kuchapa kuni, kuchapa kuni.
Ni kuingia.
Ni nini ambayo inafaa tufanye, eh? Ndiposa tuweze kuweka, niweze kuweka dem yangu ama wife yangu in that mood, ndiposa game iko tu sawa bila vita zozote.
Asanti kwa hayo. Unajua hii game, eh? I don't know, sijui kama inaitwanga game ama inaitwanga nini?
Ni kuchapana kuni.
Ni kuchapana kuni. Kuchapana kuni, you have to prepare.
Yes.
Hata ukiweka ugali kwa moto, huwezi enda kuweka maji kwa moto na ukaweka unga na ukapakua ugali.
Lazima maji yachemke.
Lazima, sio maji baba, lazima uwashe moto.
Eh. Oh.
Lazima uweke gas, utafute kibiriti.
Yes, umeona mali tuko na shida. Sasa tumeanza kupika ugali, maji ishaanza kuchemuka na moto haijawaka.
Yeah. Na moto haijawaka. Lazima uwashe, lazima utafute kibiriti, uwashe moto, alafu hapo kwa mind ushaji prepare like nitakula ugali. Before ufike kwa hiyo game, before you start having, is it sex ama love making, you must prepare even if kama ni bibi yako, umetoka kwa nyumba, mmelala naye kitanda moja, umeenda kazi, ukifika pale kazini kama unajisikia kweli, kamwili kamelegea, kanataka.
Yeah.
Unajua hiyo kitu sio lazima ukule usiku. Hata saa zile uko job bana, kama imekulemea unakimbia nyumbani.
Yeah.
Kama kuna ka girlfriend unaenda kwake, ama unatafuta nyumba, ama anakuja kwako.
Yeah.
Hiyo ni kaugonjwa kingine hapo. Hata WHO walisema kama unakosa kupata sexual partner, it's a disorder.
Yeah. Yeah.
Hiyo WHO ndio ilitoa baba.
Hata inafaa iitwe disability.
It's a disability.
Yeah.
So kama unataka kumridhisha mke wako, girlfriend yako, boyfriend, hata kama ni boyfriend, si eti mwanamke peke yake. Lazima umprepare psychologically.
Yeah.
Hata kama ako kazi ama ako shambani ama ako kwa biashara, au utaweza katuma kale ka message kazuri. Kama mamako nyumbani, wewe uko pale, unamwongelesha tu vizuri. Unajua kuna vile sisi tuna detect very fast. Unajua, hii kuongea kwa huyu baba leo lazima kuwe na maneno mazuri hapa.
Yes.
So kutoka hapo unamprepare kwa umbali. Hata wewe ukikuja saa zingine kama pale, wacha sasa mimi niongelele maneno ya ushago, at least maneno ya town iko a bit better.
Yeah.
Pale ushago unapata mama ameamka asubuhi, ameenda amekamua ng'ombe saa 11, ameprepare watoto, ameenda shule, ameenda shambani, lunch time atafute kila kitu. Wewe unatarajia kuinua tu kuni. Before uinue hiyo kuni, mprepare. Sometimes kama unakuja jioni unataka kupewa hiyo pilau, msaidie kidogo kwa nyumba. Hata kama ni kitanda
Unatengeneza kitanda, yaani unatayarisha mambo.
unatengeneza kitanda hapo, Unaoga vizuri. Hata mimi nikiona pale najua leo kaka mtu kuna kale ka kitu katakliki kwa mind.
Yeah.
Mzee lala ama boyfriend yako sawa. Kama ni boyfriend tumia dem ka message. Kama we ni dem, mimi kama chali yangu namwambia mimi nakupenda na ninataka. Si eti na ngoja niitishe, ninataka.
Yeah.
Unajua hapo sasa nimeanza kumprepare. Anaanza kujua, madam leo anahitaji kale ka kitu. Na ukifika pale kwa kitandani, sio eti kwa sababu Mr. Nyaberi ako juu hivi, wewe unataka tu
Kuchapa vitu.
kuchapa kuni. Pita pale. Na mwanaume mzuri ama mwanamke mzuri kwa sex ama kwa hiyo ngono, lazima ujue ni wapi unaguza mtu wako
Ndiposa aweze kusikia raha.
aiweze kujua like, unajua Mr. Nyaberi akiwa juu hivi sio inamaanisha eti lazima atobekee ndani.
Aingie.
Mr. Nyaberi akiwa juu, hata kama ako juu, hata kama amelala, kuna mahali wewe unataka kujua nikishika masikio hapa ndiye ana react, nikishika pua, nikishika kwa kichwa, hata wanaume baba wakishikwa nipo ya matiti wanaamka. Sasa wewe mwanamke ama wewe mwanaume, hizo zote zinaendanga mwanamke kwa mwanaume. Wewe lazima ujue ni wapi unaguza.
Unagusa.
Na sio lazima eti umridhishe kwa kuingia ndani. Kuingia ndani ile ni rubber stamp. Yaani una stamp baba, nimefanya hii kitu. Cheza na hiyo mwili, beautiful, beautiful body Mungu amekupatia, every part of it, touch it.
Yeah.
So lazima umeingia ndani hapo ndio umemridhisha. You can touch the whole body kama unajua wewe ni mtu wa 2 minutes. So kuna wengine mnasema 1 minute man.
1 minute man.
1 minute man, fanya all the calculations on this body.
Before ufike kule ndani.
Before Mr. Nyaberi aingie kwa Kerubo. Yes.
Na nini, unajua kuna wale madem, yeah? Huwa juu kama jana nilifanya live, kuna dem alikuwa kuna jamaa aliandika comment akasema ati kuna wale madem hawatakangi kuguswa nunu, hawataki kuguswa nipple, hawataki kukisiwa. Watu kama hao una deal na waje sasa? Na ni lazima tuwa prepare.
Unajua kitu inaitwa sex, eh?
Eh.
When you are having the mutual agreement, that mimi nimekupenda, tumependana mimi na wewe, na our love will involve sex. Unajua kuna love ingine hata nitakupenda ile yangu yote, roho yangu yote, but there is no sex.
There's no love. Oh.
So love, there is a lot of love, but there is no sex.
There's no sex, yeah.
But I love you, we can sit with you, we can talk, but Mr.
Hakuna connection.
Nyaberi na Kerubo hawaguzani. But sasa kama iko like mimi Zippy na Night Nurse hapa tumeagree our love is having sex, lazima tu structure what do I love, what do I like in sex life. Yes, hapo mwambie mimi napenda kufanya hivi, mimi napenda kufanya lile, mimi sipendi ili. Kwa sababu wacha tu niseme ukweli, mwanamke mwenye anasema hapendi kushikwa nunu, huyu hajajua utamu wa basi wa sex. Kwa sababu hiyo ndio kitu Mungu alitupatia yenye inakupea all the pleasures.
Hapo ndio mahali kuna the high, yani that is the sensitive, most sensitive.
Lakini kwanza nunu, wewe unajua nunu ni ya kususu ama nunu ni nini?
Si tunaitanga tu yote kwa ujumla.
Oh, kwa ujumla.
Sasa wenye kuelewa wameelewa.
Wenye kuelewa wanaelewa.
Yeah. Most of the people wanatumia hiyo jina.
Mama, kama hujai kubali kushikwa nunu, I know you have that one person you trust with your life. And I know by the moment inafika wakati unatolea mwanaume nguo zako, una trust that person. Wewe funga tu macho, kama hata unaogopa, I don't know what you can do. Allow that person ashike nunu. Utaniambia kama next time atakuja aingie kwa Kerubo akosa kushika pale, kama utamsamea.
So it's all about mind preparation.
Yes.
Na after mind preparation, now it is physical preparation. After physical preparation The real action.
Is now the action. Yes.
Na mwanamke kuna venye unaweza cheza na mwanamke na akakaa mtu ama aka reach orgasm bila kudinya, sio?
Yes.
Nadhani mmesikia.
Yes. Utaweza mwanamke, utaweza kam hata mara mbili hata mara tatu bila Nyaberi kuingia kwa Kerubo. Touching, touching, touching. Kwanza hiyo nunu Mr. Nice, Mr. Night Nurse amesema kushika hiyo nunu. Na the problem is tutaongea hiyo kwa clip ingine.
See you in my next video. Thanks for watching. Please don't forget to subscribe. So umesikia tutaongea kwa next video.
Yes, subscribe.
Subscribe na ukue
Na nunu ishikwe. Na wewe ushike nunu.
kuwa tayari ama subscribe na ufinye notification bell because there is lots like this one coming.
Coming up. Yes.
Sinawapenda tu sana.